Hizi ni shangwe na shamla shamla katika sherehe za mahafali ya 17 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph, ambapo hii leo Disemba 11 zaidi ya wanafunzi 500 wamehitimu masomo yao. Akizungumza mara baada ya hafla hiyo, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Eliabu Opio amesema kuwa katika kuhakikisha wahitimu hao wanakuwa msaada mkubwa kwa jamii, chuo hicho kimekuwa na utaratibu wa kuchagua tafiti chache kati ya nyingi zinazofanywa na wanafunzi hao na kuziendeleza, hivyo kuwafanya wanafunzi hao kumaliza wakiwa na kampuni zao.
Leo tumehitimisha wanafunzi 542 katika hizo fani ambazo nimetaja, na kama tulivyosisitiza kwenye hotuba ambayo nilitoa ni kwamba katika hiki chuo tunafundisha knowledge vile vile na hands-on experience, yani matumizi ya maarifa ambayo tunawapa wanafunzi na vile vile matumizi katika kutatua matatizo mbalimbali ya jamii. Hapa chuoni tuna utaratibu na vile vile kuna kitengo maalum cha ukuzaji wa bunifu mbalimbali za wanafunzi wetu. Na kama nilivyosema, mwaka huu tumechagua bunifu tatu ambazo tutaziendeleza kwa lengo za kuzibiasharisha, commercialization kwa Kiingereza. Na lengo hasa ni kwanza kuziboresha, alafu baada ya hapo tutazitafutia hati miliki ili tuweze kuanzisha kampuni tanzu, kama nilivyosema kwa Kiingereza wanasema spin off companies. Kwa hiyo unachoona hapo ni kwamba mwanafunzi anachohitimu hapa, kwanza anaondoka na cheti, lakini vile vile akiingia kwenye utaratibu wetu na mradi bunifu wake ukichaguliwa, vile vile anaweza akahitimu na kampuni yake tanzu. Yeah.
Naye naibu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Alphonse Dubi ameongeza kuwa kwa mwaka ujao wa masomo chuo hicho kimetoa ufadhili wa masomo kwa ngazi ya shahada ya uzamili kwa wanafunzi wanaohitaji, ambapo watapata fursa ya kwenda kusomea nchini India.
Na kama mlivyosikia, chuo hiki tangu zamani kimekuwa kikitoa ufadhili wa masomo kwa hao ambao bado wanasoma. Wanapofika mwaka wa 4 au mwaka wa 3, tulikuwa na mpango mmoja unaitwa Guild, walikuwa wanaenda kumalizia India. Sasa huo mpango umeboreshwa sasa. Baada ya kuboreshwa ni kwamba mwenye chuo kwa maana ya Daughters of Mary Immaculate DMI and the Board of Trustees watatoa sasa, wataanza kutoa kuanzia mwaka ujao wa masomo ufadhili au scholarships kwa kusoma masters degree katika masomo mbalimbali. Kuna civil engineering, kuna electrical na electronics engineering, kuna mechatronics engineering, kuna mechanical engineering na program nyingine zote. Kila program wataweza kupata nafasi mbili mbili kuanzia mwaka kesho kwa ajili ya uzamili, degree za uzamili au masters programs.
Kwa upande wao, wahitimu wamesema kuwa wamejipanga vilivyo katika kukabiliana na soko la ajira, huku wakiiomba serikali kuboresha mitaala ya elimu ili kwenda na kasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Nikiwa kama mhitimu naingia katika jamii, kwanza kabisa nimekuwa ni kijana ambaye ninauelewa kwamba ajira ni changamoto. Kwa hiyo kupitia hii fani yangu kuna mengi naweza nikafanya kurudisha katika jamii yangu, ukiachana na kutegemea ajira moja kwa moja serikalini. Lakini kuhusu swala la AI ni kitu ambacho hatuwezi tukakikwepa. Kikubwa zaidi naweza nikaishauri serikali yangu, kwa kuwa mabadiliko ya kidunia ndio nataka yawe hivyo, basi tuiangalie mitaala yetu kuanzia elimu ya msingi mpaka huku vyuoni, hiki kitu kiongezwe na tuone ni kwa namna gani tunaweza tukaishi nacho, lakini bila kuwaathiri wahitimu wengine wanaokuja.
Maarifa tuliyopata kwa kiasi fulani yataweza kuisaidia jamii, japokuwa sio kwa 100% kutokana na aina ya mtaala wa elimu yetu jinsi ulivyo, kwa sababu kama mnavyojua mtaala wetu sana umebezi katika kufaulu mitihani. Hivyo basi katika ile knowledge ndogo tunakuwa tunaipata kutokana na kufaulu mitihani huko, basi tutairudisha kwa jamii ile, japokuwa haito solve kwa 100% matatizo yote ya jamii.
Nadhani serikali ingejaribu kuboresha mitaala, nadhani ingesaidia zaidi, hasa tunapokuwa tunamaliza tukirudisha kwenye jamii, tungekuwa tumefanya kitu kikubwa zaidi.
And shall devote all our energy to promote the secular idea of our country.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Justin Kosan na hii ni Rushuli TV.